Yes, karibu tena Darajani 1905. Ni Mr. Darajani hapa, nipo hapa kukuletea maudambwi udambwi, kukuletea mainfo, kukuletea mahabari, kukuletea mambo yote yanayotokea ndani ya Chelsea. Yeah. Leo ni tarehe ngapi leo? Ni tarehe ngapi? Of course ni tarehe 6 eh? Yeah, tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021. Ni siku moja kabla Chelsea haijasafiri kwenda kule nchini Hispania kukiputa dhidi ya FC Porto katika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Ulaya, UEFA Champions League robo fainali mkondo wa kwanza, au tunasema ngwe ya kwanza. Chelsea inaenda kukiputa pale katika uwanja wa Sevilla. Nini kwamba ni Estadio ni sijui Pizjuani. Ya, ukinizingua tunazinguana mzee baba, kwa hiyo pambana na hali yako tu. Mama kama mama ashasema ukinizingua tunazinguana. Okay, back to the topic, back to the point, back to the seriousness. Okay, yeah, yes, hapa nataka tujadili mambo kadhaa kadhaa kuhusu Chelsea, kuhusu updates mbalimbali ambazo zimetokea kwa siku yote ya leo, na of course tunaanza moja kwa moja kuhusu sakata la Antonio Rudiger na Kepa Arrizabalaga. Taarifa ambazo zinasema kwamba wawili hao walilumbana sana mazoezini, walilumbana sana kwamba nikafikia hatua kwamba ni kwenye kutenganishwa. Antonio Rudiger alikuwa yupo juu sana, kwamba anaonekana kuwa na hasira sana, so kwamba nikawa ngumu kutulizwa mpaka pale alipotakiwa kutoka mazoezini na kwenda kupumzika sehemu kusubiri ili aje kupatanishwa na mwenzake Kepa Arrizabalaga. Chanzo hakijathibitishwa rasmi kwamba ilikuwa ni nini, tusubiri labda tuone kocha Thomas Tuchel atalizungumzia vipi kwenye mkutano na waandishi wa habari kabla ya kwamba na mechi ya dhidi ya FC Porto, lakini taarifa zilizopo ni kama hizo, na mpaka sasa hivi mambo kwamba inasemekana shwari. Marcos Alonso kwamba alipoulizwa amesema hiyo ni dalili nzuri kwa wachezaji kwamba ni kuwa na hasira, kwamba inaonyesha watu wana uchungu na timu, watu wana uchungu na nafasi, kila mtu kwamba anapambana kwa nguvu zote kwamba ni kuweza kupata nafasi kikosini. Kwa hiyo hiyo ni dalili nzuri na inaonyesha kwamba watu kweli wana nia na wanapambania timu. Of course. Habari ya pili ni kuhusu sajili bana. Sajili, kuna sajili kadhaa kadhaa tunahusishwa nazo mpaka sasa hivi. Sajili ya kwanza ni kuhusu Kun Aguero, tunahusishwa naye kwa kiasi kikubwa kutakiwa na Chelsea, na kama kwamba tunavyojua klabu yake ya Manchester City imeshathibitisha kwamba nyota huyu ataondoka msimu huu kwamba ndio utakapoisha, lakini pia mwenyewe pia kwamba ni ameshaaga tayari. Kwa hiyo msimu huu ndio msimu wake wa mwisho ndani ya Manchester City na tunahusishwa naye, ni mchezaji huru, atakuwa kwamba ni mchezaji huru. Kwa hiyo kama Chelsea ikifanikiwa kumnasa itamnasa bure bila senti 5, labda tu issue kwamba nitakuwa kwenye kubalansi mshahara. Kama haulipi fungu la kunisajili, it means pia dau la kwamba ni la mshahara linaweza likaongezeka, tutegemee hivyo labda ya. Na habari nyingine ni ipi? Habari nyingine ni kuhusu Gini Wijnaldum, kiungo raia wa Uholanzi na team captain wao kule Uholanzi, ambaye pia ni kiungo wa Liverpool. Tunahusishwa naye pia kwamba ni kutakiwa msimu huu utakuwa msimu wake wa mwisho ndani ya Liverpool, kwa sababu mpaka sasa hivi hajasaini mkataba mpya. Tunahusishwa naye pia kwamba ni kutakiwa Chelsea, na of course labda lolote linaweza kwamba likatokea, naye pia anaweza akaja bure. Na pia Hakan Calhanoglu, kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uturuki akicheza ndani ya klabu ya AC Milan, naye pia tunahusishwa naye, anatajwa kutakiwa na Chelsea na ni muda sana. Niliposti habari yake mara kwanza kabisa kama vile mwaka 2017 hivi kwamba alitakiwa pia na Chelsea kabla hajajiunga na AC Milan. Usajili wake kwamba ukashindikana kukamilika, na of course taarifa hizo tena zimezuka tena kwamba tunamtaka Chelsea na anaweza akaja bure ndani ya Darajani 1905, nikimaanisha Chelsea of course. Klabu Pride of London, ya wababe wa London, timu pekee London ambayo mpaka sasa hivi ipo katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Ehe, okay. Habari nyingine ni ipi tena? Habari nyingine ni kuhusu kiungo, lakini pia anaweza kucheza kama beki ya kulia, namaanisha Gabriel Menino, mtoto wa miaka 20 hivi, anakiputa pale ndani ya klabu ya Palmeiras.
Klabu ambayo nakukumbusha tu msimu uliopita pia Ramires alicheza pale. Sasa Menino yupo ndani ya klabu hiyo na Chelsea tunahusishwa naye kwa karibu sana kumtaka, na mpaka sasa hivi inaonekana tunapewa nafasi kubwa licha ya kwamba hakuna makubaliano yoyote kwamba ni yaliyofikiwa mpaka muda huu wala dau kukubaliwa, lakini tunahusishwa naye na of course maybe lolote linaweza likatokea ndani ya muda huu mchache ambao umesalia kuelekea dirisha kufunguliwa, dirisha kubwa la usajili, na bila shaka atatamani pia mchezaji mwenyewe kuja kucheza barani Ulaya, nchini Uingereza pia na katika klabu kubwa kama Chelsea of course. Yeah, hizo ndo habari ambazo nimekusanyia kwa siku yote kutoka jana, kutoka juzi na mpaka leo hii tunakutana ndani ya Darajani 1905 YouTube channel, Darajani 1905 Instagram, Darajani 1905 Facebook, Darajani 1905 Mr Darajani mwenyewe ndani ya YouTube. Sasa usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike of course. Ukinizingua tunazinguana of course. Mama la mama, blue is a color. Aha. Yeah. Aha.